Wana Zubaira ja'ala dawrahu sadaqatan ala banihi, ja'ala durahu sadaqatan ala banihi. Zubair ibn Awam radiyallahu anhu alijalia nyumba, alifanya nyumba zake zote kama ni sadaka kwa wanao. La tuba'u wala tuhabu, sharti kwamba inajulikana kwamba haziuzwi wala zipeani bure, wala turath wala azirithiwi. Wana lil mardudati min banatihi an taskuna ghaira mudarratin wala mudarrun biha fa in istaghnat bi zawjin falaysa laha haqqun. Maneno mazuri sana hapa ama kama inafaa kila Muislamu azingatie. Zubair ibn Awam baada ya kuwekea watoto wake kama hii ni wakfu, akasema nyinyi tumieni tu hizi, lakini si zenyu, hii ni wakfu. Alafu vile vile akaweka pale vile vile vyumba vya binti zake, banati zake, kwamba in case imetokea la kutokea akakosana na mumewe, ikawa haiwezekani kabisa au tena kuendelea kuishi, ikatokea labda vitu kama zile mulaana wama ila dhalik, sasa itabidi binti yake akirudi atakaa wapi? Hapana, mzee amewekea mtoto wake binti yake chumba chake, kama ikishindikana kule vile akuja kae hapa. Mara mingi watu wanafanya hivi na watu wengi wanawalaumu, lakini si sawa. Sawa ni hivi aliyofanya huyu sahaba. Inavyoeleweka katika mujtamaa zetu, wallahi kuna watu wengine hawana tabia. Mimi kuna sehemu nimeona mwanamke mtu ana miaka karibu nikimwona kama 50 na alioleka ikashindikana, sasa amerudi kwa mashambani, nyumba mama yake alhamdulillah bado haijavunjwa, akawa na mama yake na babake walifariki kitambo, ni watu wazima, anakaa pale sasa mtaani kwao, ilhali kama kuna room pale vile baba amejenga, anarudi pale vile anakaa pale, wala si kama watu wana support na wanaunga watu kuachwa warudi manyumbani kwao, lakini hapana, in case ikitokea sababu kama hiyo, binti ana mahali pa kuingia, si ataenda kwa ndugu zake kwanza kumdhalilisha, kumtusi, ama ndugu zake labda atampokea, lakini bibi za ndugu zake wale mashemeji zake ama wale mawifi zake, subhana malikin nas, hapo labda balaa inaweza katokea mkoma si mzuri. Hasa at least kama babake alimwekea chumba fulani akae pale aishi na asonge mbele na maisha. Tena akasema nini? Antaskuna ghaira mudarratin. Inaonekana hizi tabia zilikuwa tangu zamani, kwamba binti yake mtu asimdhuru ima kwa kitendo au kwa maneno, wala mudarrun biha, vile vile asidhuriwe. Fa in istaghnat bizawjin, ikiwa binti kama yule atakuwa amekaa kwa bwana yake, mashallah mambo ni mazuri, hakuna shida yote, falaysa laha haqqun, atakuwa vile vile ana haki. Kwa nini? Kwa nyumba kama ile ama kwamba Zubair bin Awam radhiallahu anhu aliweka kama ni wakfu kwa watoto wake. Mara mingi Waafrika wana mila kama si nzuri, wanitakidi kama mtoto wa kike yeye ana haki pale nyumbani kwao. Mara mingi mirathi utapata ni vijana ndio wanapata, ama kama si sawa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja watoto wa kike kama vile vile pia wana haki ya kurithi mali ya baba yao. Pili, msichana akishaolewa, Waafrika wanatakidi kama hesabu yake pale nyumbani hakuna, yeye hana haki na si sawa. Inafaa wakfu kama mzee ametoa, inafaa vile vile wale mabanati pia wawe na haki zao. Labda wameolewa na watu kama hawajiwezi, nyumba kama ile ana haki ya kumweka mtu wa rent. Mtu na rent, mandugu zake si wanaishi pale, wanaangalia mwisho wa mwezi ule mwenye anaishi pale vile ametoa ile rent. Yule binti kama aishi pale karibu, labda ameoleka mbali, achukulie atumie kwa M-Pesa ama kwa njia yote zile za kutuma hela azitumie, kwa hiyo ni haki yake. Lakini sisi wa Afrika hii tabia si nzuri, inaenda kinyume na mafunzo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba vile vile kwa ni ada Waarabu kudhalilisha watu wa kike kama hawana haki. Vile vile sisi wa Afrika huku tumefanya vile vile watu wa kike hawana haki, ambao kama si sawa.